Nimesaliwa 1919 sehemu ya Mashami Nkwarungo, kijiji cha Mronga. Nimesoma Mashami tu, naitwa shule ya Mronga Nkwanzano. Darasa la nne ilikuwa ni kama ni kubwa, kwa sababu aliyofika la tano ni mwalimu wakati ule, ndio. Kwa hiyo ukifika la nne umehitimu na akwa. Wale watu wa zamani hawataki watoto waendelee zaidi, wanataka waolewe. Mama alikuwa ananiambia, mwanangu, unakwenda kuolewa, kule unakokwenda wale unaowakuta ndio mama yako, ndio baba yako, wale watoto unakuta pale ndio kaka zako, ndio wadogo zako, hao unaoacha hapa nyumbani, uwapende hivyo. Usile chakula bila kuwapa wale wazee, ndio unaweza kuwapa wale wazee, alafu wale unaowakuta unawapa. Mimi niko hapa. Mimi ndio mimi Shaningovo Lema na mume wangu hapa, tuko katika uparikio wa mtoto wa shemeki yangu. Mume wangu tumependana sana tena sana tu tangu wakati wa harusi yangu. Harusi yangu ilikuwa mwaka wa 50 mwezi wa 12 tarehe 3. Tulipendana mpaka kifo ndio kimetuachanisha. Hakuna ugomvi kwangu hata siku moja, hata siku moja. Ni kicheko tu na kulima shamba zetu na kufuka ng'ombe zetu na kulea watoto wetu na kuwapeleka shule wote. Ni mwanaume kweli. Tumejenga nyumba naye, niko kwenye nyumba safi, kitanda kisafi, mablanketi yako. Kuanzia 2005 ndio nikaashiwa kazi ili nitunze.
Hodi. Bibi.
Karibu.
Veta bet.
Twende, twende. Twende kwenye. Aliona kwamba nitakuja kupata shida, akanunua mashine yake ya kushaki battery, halafu naona kinzi anafunga funga na mimi naona nafunga na mimi. Asante baba. Nitakuja kuchukua lini?
Kesho.
Jioni eh?
Yeah.
Haya. 1,200.
Sawa.
Wateja wangu wanatokea hapa Shekereni, Mshono, Shangarai. Hakuna mahali wasiokuja hapa, wanasema wapi kwa Bibi Lema? Wanauliza kwa Bibi Lema ni wapi? Nshaki Petri. Wanakuja wengi tu. Naiweka kwenye moto kuanzia asubuhi mpaka jioni, inalala. Ikilala masaa 24, basi kesho yake saa yote ataweza akachukua, na imejaa moto vizuri. Ndio maana wananipenda, wananiletea kila siku, na kesho yake atarudi na namwambia na mwingine. Tayari mambo sasa ni kufungua milpon kule moto uingie. Hizo battery tunaiweka juu ya mbao ili isikae kwenye sakafu, maana itaharibika kwa sababu ya baridi. Haihitaji baridi wala haihitaji kuwekwa kwenye mawe au kwenye chuma, inataka kwenye mbao itoe kioto. Si hapa hapa. Kipato unaweza kupata kama battery 4-5 kwa siku, na battery 4-5 kwa siku ni shilingi 6,000 na yanisaidia mahitaji yangu, kununua nguo, chakula nzuri, maendeleo ya kanisani, fungu la kumi, malumbuko. Asante. Ukifika miaka 60, 70, usipofanya kazi utakuwa kilema, unalemaa, huwezi kutembea tena. Unafanya kazi mpaka siku Mungu atakwambia kwamba sasa umeshoka, unakwenda kaburini. Fanya kazi yako kidogo kidogo kidogo, Yesu atakutia nguvu.